Sasa mwanangu Rahma, nafikiri nishawahi kukuambia kwamba inabidi umtafute mume sahihi ambaye atakuoa wewe.
Ndio. Ndio mama.
Sasa mimi mama yako nimeona akuoe Shafii Kalela, shehe yule, ndo nataka akuoe mwanangu.
Sawa mama, samahani lakini mama.
Acha bila samahani.
Kwa umekaa wewe na baba mmewaza kwamba mie nioe Shehe Shafii Kalela?
Ndiyo mwanangu, ni sahihi kwa sababu kwanza ana stara, mcha Mungu, ana maadili mema, mcha Mungu. Sisi wazazi wako tumempendekeza yule.
Sawa mama, ngoja nifikirie. Kwa nitakupa majibu, ila samahani mamangu.
Haya, haina shida Rahma, twende basi.
Karibu Islam. Kaa.
Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Nyumbani wanasemaje, hawajambo? Mama jambo.
Mama sio salama hata kidogo.
Nini tena?
Mama anaumwa.
Mama anaumwa.
Ndio.
Anaumwa nini?
Hapana, mimi sijui. Anasema fanya haraka uende.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa, lakini hapa shemeji yako ametoka na mimi siwezi kutoka bila ruhusa yake.
Dada, hata kwenye malazi nataka mshirikishe shemeji. Shemeji sawa, inabidi anahitajika yeye na yeye aende. Ila atakapokuja utampigia simu na yeye atafika.
Yaani mdogo wangu Islamu, wewe hakuna unachojua. Hakuna unachojua kabisa. Rudi tu kwanza nyumbani, mimi nitakuja. Mwambie dada anakuja. Sawa mdogo wangu.
Kwa ukijua mama anaumwa sana, naenda.
Hivi huyu ananichukuliaje mimi? Siku ile kanipigia simu, kuna zawadi. Nimeenda kule nimekuta zawadi ya maumivu. Isitoshe, juzi juzi kanipigia simu, anakitaka nini tena kwangu? Aliniahidi anataka kunioa, hajanioa, hani ile ahadi hajaitimiza hata kidogo. Hivi huyu mwanaume ananichukuliaje? Da, ngoja tu niachane naye, niangalie maisha yangu ya mbele. Du, ngoja tu niachane naye, nikubaliane na mawazo ya wazazi wangu. Nitamchukua mwanaume ambaye mamangu amenitafutia. Huyu niachane naye, amenitesa vya kutosha, sina budi, nakubali, inabidi nikubaliane naye tu. Hawa wanaume hawa, kweli mtoto wa nyoka ni nyoka jamani.
Unaweza ukaiacha tofauti ikaendelea kwa muda pale ambapo muda muwafaka wa kuitatua haujapatikana. Kwa mfano, unaweza kumkuta mwenzako hana raha, tuliyozungumza mwanzo kabisa wa msingi ya leo. Unaweza ukaona ishara kwa mwenza wako, ishara ikakwambia kwamba mwenzako si mwaminifu. Usijifanye haraka haraka kwamba umegundua. Kuwa makini, tulizana. Inawezekana nafsi yako tu imekupelekea huko. Utakapotulia mbele utakuja kujua kwamba ni kweli kile ile hisia yako ama ni uongo.
Karibu, pita, mlango uko wazi.
Ya kukamilisha ile misingi tuliyoitaja
Waalaikum salam, karibu.
Karibu.
ya katika kipindi kilichotangulia ya kuzifanya ndoa zetu ziweze kufikia malengo,
Ah, salama sana. Eh,
Karibu.
kuzifanya ndoa zetu ziwe na furaha, kufanya ndoa zetu ziwe nzuri,
karibu karibu.
Asante sana.
ziweze kutoa matunda yanayotarajiwa. Lakini cha kumalizia kabisa.
Kabisa. Allahu Akbar.
Naam.
Eh, ndio baba.
Habari za hapa?
Ah, salama salama. Hali nasemaje?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Ndio ndio.
Naam.
Habari mzee?
Salama hali.
Salama za hapa?
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mnashindaje hapa?
Ah, alhamdulillah.
Nashukuru.
Bali mama.
Salama za saa hizi?
Safi hapa.
Salama.
Nashukuru Mungu.
Ndio. Karibuni.
Tumeshakaribia.
Mimi naona kwanza nishukuru
Ndio.
Mwenyezi Mungu Baba kukuamsha. Ehe, maana wengine siku kama ya leo walitamani wafanye jambo lao la heri, lakini wameshindwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wako hospitali saa hizi wanapumulia mipira. Kwa hiyo kukuamsha wewe Mwenyezi Mungu ni kusema alhamdulillah rabbil alamin. Tena Mwenyezi Mungu wala haumpi chakula, kusema zawadi ya chakula, yani kusema tu alhamdulillah, basi Mwenyezi Mungu ndio anastawi. Ehe, mimi niseme karibu mke wangu.
Ndio.
Mimi nafikiri huyu ndio Ustazi Kalela. Nadhani tunafahamu vizuri.
Ndio.
Hebu jaribu kumuita Birahma.
Rahama. Njoo mwanangu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sasa Birahma, hebu jaribu kumkaribisha mwenzio ili uzungumze naye kidogo.
Abe. Haya, sawa.
Fanya hivyo mwanangu.
Haya.
Mwanangu Rahama.
Abe mama.
Umemuona?
Ndio mama, nimemwona ila sitamani majibu sitawapeni leo. Mnisubiri kwanza mpaka baadaye.
Haina shida mwanangu.
Basi ngoja niwaacheni kidogo.
Haya.
Oh. Baba, mimi nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haya mambo yatakuwa mepesi kabisa.
Naam. Inshallah, amin.
Ili kwa leo kidogo imekuwa fupi. Nafikiri siku nyingine nazo ni siku. Lakini tuseme tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa
Na mimi nashukuru.
Ndio.
Ngoja nikamalizie majukumu yangu kuja kukamilisha hili. Na mimi inshallah tutaendelea kuwasiliana.
Amen.
Inshallah, asanteni sana.
Basi karibu tena.
Karibu tena.
Haya jamani, tutaongea jamani, asanteni.
Ehe, mume wangu.
Niambie mke wangu.
Mimi nina hoja.
Nakusikiliza.
Mdogo wangu amekuja, ameniambia mama anaumwa. Kwa hiyo mimi nikasema siwezi kutoka, nikusubiri hadi urudi. Sababu mimi dini yetu naijua. Huwezi kutoka tukiolela bila kwa ruhusa ya mume wako. Sijui umenielewa.
Nakuelewa sana mke wangu na nakusikia.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba uniruhusu niende nikamuuguze mama angalau kwa siku mbili tatu, alafu nitarudi.
Yes. Kama sijakuelewa hivi?
Yaani ni hivi, uniruhusu, naomba ruhusa kwa hisani yako, uniruhusu nikamuuguze mama hata kwa siku mbili tatu, alafu nitarudi.
Hapana. Kwa hiyo mke wangu utanisamehe. Hivi unafikiri siku mbili ukiondoka mimi hapa naishi vipi?
Sasa tunaweza kuondoka wote. Sasa na kule mama ataishije?
Mimi nikakae kwa mama.
Wakati sisi tupo huku tutakaa kwa furaha gani?
Si wapo kaka zako kule lakini
Mume wangu, wanaume ndio muangalie mama kwa kila kitu.
yupo mdogo wako wa kike.
Mimi ndo sasa ndo ushasema mdogo wangu, ina maana mimi mkubwa nipo eh? Leo tumwache tu mdogo pale eh? Hata watu watatuchukuliaje?
Nisikilize mke wangu. Nampenda mume wangu, nakupenda mke wangu, lakini kwa hili utanisamehe. Siwezi kukuruhusu utoke hapo kakae huko siku mbili. Kwa hili utanisamehe. Naomba nichukulie kwanza maji ya kunywa. Yaani akae siku mbili? Nani ananipikia sasa?
Lakini mke wangu, sio kwamba umeleta maji ndio safari ipo hapa, safari ya maji.
Sasa unywe kwanza maji. Nini? Eh? Omar. Sasa mtihani gani tena jamani? Eh? Omar. Shida nini?
Maji.
Eh?
Maji.
Eh, shemeji. Nakuomba uje nyumbani mara moja. Rafiki yako sijui, yani sijui amekunywa tu maji, yani sijui anaumwa, sijui nini, yani mimi mwenyewe nimesiwezi peke yangu. Hebu njoo kwanza mara moja. Njoo nyumbani hapa.
Naamini hakuna dhiki loendelevu pasi faraja. Yaqeen, hakika riziki kwa waelevu mafungu saba. Yalipita ni mengi mawiki bila utulivu sina saada. Nilifikwa na vingi vigingi ni maumivu shahidi
Mume wangu sasa hivi unajisikiaje?
Nafuu, lakini hapa shingoni bado kinaniuma.
Pole mume wangu, sawa? Mungu atajalia utapona. Pole sana. Sawa? Sasa mimi nakuomba kwa sababu jirani yetu hapa leo, si unajua anaozesha binti yake. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa japo kidogo niende nikajionyeshe onyeshe nisaidie kazi ndogo ndogo, dakika 5 tu afu nitarudi. Sawa? Lakini pia usisahau kuzingatia, si unajua daktari alivyosema, uwe unapumzika. Ukishakula upumzike. Sawa? Kwa hiyo mimi sichelewi. Nikukute hapa hapo. Sawa? Aya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, kama tumejikusanya hapa kwa ajili ya jambo la hili la sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabla ya yote kwanza tupate mashahidi wale wawili ambao watakayetuwakilisha sisi wote hapa. Kabla ya yote, baba mwenye huyu mtoto ni mtoto wako ndani ya ndoa. Ndani ya ndoa Kwa inshallah, lakini kabla ya hayo yote kwamba inabidi tupate mashahidi wale wawili ambao kwamba watakaweza kutuwakilisha sisi wote hapa kwenda kumuuliza bibi harusi kama yupo tayari katika jambo hili. Shahidi wako nani? Sheikh Stuli. Bana, shahidi wako?
Sheikh Hamza.
Sheikh Hamza. Basi inshallah sisi twende kwa bibi harusi tukamhoji maswali mawili matatu inshallah, alafu tarudi hapa semeni inshallah. Inshallah.
Asalamu alaykum ndugu zangu Waislamu.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ushahidi umekamilika. Bibi harusi yeye yuko tayari kuolewa na Sheikh Shafii Kalela. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Bibi harusi amekubali kama alivyosema shehe wangu hapa. Nadhani yeye anasema bila shaka yani yuko tayari kwa vyovyote hivi.
Kheri.
Naona jambo kweli limeshakamilika. Kwa baba harusi njoo hapa, shike mkono baba mkwe wako, jambo liendelee. Naam, Sheikh, tutie Fatiha.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له.
Ya bwana harusi, hongera iwe kwako. Ya bwana harusi, furahi ndoa yako. Ya bibi harusi, hongera iwe kwako. Ya bibi harusi, furahi ndoa yako. Hata kama sina kadi mwenzenu jamani, yanibidi kwa miguu kwa bajaji nitakwenda na ua la waridi.
Naye yote shehe Shafii Rashid Kalela,
Shafii Rashid Kalela,
Labbaik.
ndio nakuozesha binti yangu kwa jina,
na kuozesha binti yangu Rahma binti Mujahidi kwa idhini yako, kwa ridhaa yangu, kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kiasi cha halali tulichokubaliana, pesa halali inayotumika nchini.
kwa idhini yake, kwa ridhaa yako, kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kiasi cha mahali tulichokubaliana, pesa halali inatumika nchini.
Naam.
Kumuoa binti yako kwa jina, kwa idhini yake, kwa ridhaa yako, kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa kiasi cha mahali tulichokubaliana, pesa halali inatumika nchini.
Rahma yako.
Ndio tena bwana Sheikh Shafi Rashid Kalela,
Shafii Rashid Kalela,
nimekuozesha binti yangu Rahma binti Zaidi kwa idhini yake na kwa ridhaa yangu, kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa kiasi cha mahali tulichokubaliana, pesa halali inatumika nchini.
nimekuozesha binti yangu Rahma Mujahidi kwa idhini yake na kwa ridhaa yangu, kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa kiasi mahali tulichokubaliana, pesa halali inayotumika nchini.
Manaam, nimeoa kubali,
Naam, nimekubali kumuoa Rahma Jaidi kwa idhini yako na kwa ridhaa yake, kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa mahali tuliyokubaliana.
pesa halali inatumika nchini.
Pesa halali imetumika.
Mwambie nimekuozesha. Na asante, barakallahu fikum.
Asante, nimemuoa.
Ya bwana harusi, hongera iwe kwako. Ya bwana harusi, furahi ndoa yako. Ya bibi harusi, hongera iwe kwako. Ya bibi harusi, furahi ndoa yako. Hata kama sina kadi mwenzenu jamani, yanibidi kwa miguu kwa bajaji nitakwenda na ua la waridi. Nitashindwa kunywa maji kinipita harusi hivi hivi. Mwambieni muoaji harusini nakuja kwa spidi. Bwana harusi, hongera iwe kwako. Ya bwana harusi, furahi ndoa yako. Ya bibi harusi, hongera iwe kwako. Ya bibi harusi, furahi ndoa yako. Hongera kwa muoaji kwa kupata wako wa moyoni. Nilikupiga baridi ila leo nadhani hulioni. Twawaombea wadudi awajaze furaha maisha. Furahi ndoa yako. Ya bibi harusi, hongera iwe kwako. Ya bibi harusi.
Ukija kuitika be kwa mume wako, la ilaha illallah. Ukililia ndoa umeipata, masharti yake umeyajua. Ukija kuitika be kwa mume wako, la ilaha illallah. Ndoa umeipata, masharti yake umeyajua. Ukija kuitika be kwa mume wako, la ilaha illallah.
Rabi tufariji, Rabi tufariji, walioana Mola walinde.
Rabi tufariji, Rabi tufariji, walioana Mungu awalinde.
Na wewe dada uko uendako, ukawajali wakwe ndugu na jamaa.
Rabi tufariji, Rabi tufariji, walioana Mola awalinde.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tufa.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Hotuba tayari imeshapita. Sasa hivi ni muda wa babu harusi kumwombea dua mke wake. Akishamaliza babu harusi kumwombea dua mke wake, na mwanamke naye pia atamwombea dua mume wake. Baada ya hapo nasaha mbili tatu, alafu tuendelee na majambo mengine inshallah. Sheikh, muombe dua mke wako. Harusi nawe muombe dua mume wake nuka. Weke mkono kichwani hapa. Haya, inshallah. Inshallah. Wale wapiga picha wapige picha. Babu harusi, kuna saa zinaendelea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi baratul kiram wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana Na kuziomba ziada za rehma na amani zimwende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema an-nikahu min sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Ndoa ni katika suna zangu, na yule ambaye kwamba atakayekataa suna zangu mtu huyo hayupo pamoja na mimi. Sheikh Shafi Kalela, leo umempata mwali ambaye kwamba wewe mwenyewe ulikuwa unampenda katika nafsi yako, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Katika dalili zake Mwenyezi Mungu amesema kuwaumbieni nyinyi wanaume wanawake wengi, azwaji ni wanawake wengi, min anfusikum, katika nafsi zenu, wale ambao kwamba nyinyi mnawapenda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekujalia mwanamke ambaye kwamba unampenda, na mwanamke Mwenyezi Mungu amekujalia mwanaume ambaye kwamba mwenyewe unampenda. Kwa hiyo haya mapenzi yataenda kwa muda wake, mapenzi mapya yataenda kwa muda wake, lakini pia ndio yote duniani lazima itapita katika hatua tatu mpaka hatua nne. Hatua ya kwanza ndio hii ya wanandoa nyinyi leo mmepitia, inaitwa al-udhu al-haqiqi min al-mutazawijin al-akhir, mapenzi ya uhakika wapendana wawili. Hatua ya kwanza itakuja hali itaondoka. Itakuja hali namba mbili, kuzoeana na kuonana kawaida. Wanandoa itafika kipindi sasa bibi harusi utamuona wa kawaida sana mume wako, na mwanaume naye pia atakuona wa kawaida sana bibi harusi. Hii ni hatua namba mbili. Itakaa hiyo hali haina muda special, itakuja itapita, itakuja hali nyingine namba tatu, hali ambayo kwamba kuchokana na kuvumiliana. Wanandoa wengi sana katika ndoa zao wamechokana, wanavumiliana. Hapa sasa ndo tunatumia ile asabaru minallahi wala ajalatu minashaitani. Mwenye kufanya subira atakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, na mwenye kufanya haraka haraka atakuwa pamoja na shetani. Hii ni hali namba tatu. Mkishindwa kuvumiliana katika kule kuchokana, inakuja hali namba nne, kupeana taraka. Tumwombe Mwenyezi Mungu asijalie ndoa watu wasio wenye kupeana taraka, tuseme na amin.
Amin.
Inshallah baada ya kalima fupi hii, maneno mengi ya kuongea bi harusi, tutakuja kule nyumbani, tutakuja kuongea nyumbani, tutoshelezeke na haya maneno ambayo kwamba tulizungumza hapa. Alkamalu lillah, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni kwa raga deta.
Ukililia ndoa umeipata, masharti yake umeyajua, ukija kuitika be kwa mume wako.
Anabila kwa unukula kweli anyamwe ama mwa unukule je. Hello mwa unukule twalole.
Piga tu picha.
Ma. Nkajigala jigala yeole.
Yo yo.
Ma. Hana melemeta.
Anamelemeta.
Anameremeta.
Anamelemeta.
Anameremeta.
Anamelemeta.
Anameremeta.
Anamelemeta.
Harusi anameremeta.
Anamelemeta.
Ambano chisigela pa kwenda kulya sokolo. Senga kulo tukalie. Ma. Tayari.
Amchumu.
Shanipiga.
Haya, bado kunchumu. Ana mbona nkwajogo Pauli mweva nkwenu ava.
Mchumuana
Na bibi harusi naye mchumu meo.
Bi harusi naye.
Mpaka lipostiki hiyo.
Mwanyaka eje kanandi. Ma.
Jamani wanamelemeta. Sema wanamelemeta. Bibi harusi anamelemeta. Baba harusi anamelemeta.
Leo nimetulizana, wala mi sina papara, nimepata tunayependana, daima anipa raha. Nyoyo zipo baridini, twafurahi twaagiza kahawa. Walonisaliti mimi kamwe sitowaombea mabaya, licha niliwathamini upendo wangu kwao ukapwaya. Moyo wakaupiga pini, niliumia ila yote sawa. Nakupenda ya habibi, wazi na kuambia, mekusema yanibidi, wewe kwangu maidia, tuwe kwenye shida tabu karaha, tabaki nawe, wanijali kila masaa, tabaki nawe, kukuacha nishakataa, tabaki nawe, kuwa nawe wallahi raha, tabaki nawe. La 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 la.
Mambo.
Bete baje.
Nakusalimia mambo.
Ona habari kwa baraba ameolewa.
Moyo sahau, Moyo sahau,